Wewe ukasomeshe. Kama wao hawakupata elimu, wewe ukawe na elimu. Kama wao hawakufanikiwa, wewe ukafanikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo ni kazi ya kesho, nikusi usiache. Wako watu wanajaribu kupambana kwenye maisha yao. Mtu unajikuta anafanya biashara, ila kwa kuwa kwenye ile koo hayupo ambaye aliwahi kufanya biashara, wanapita kwenye shida, iko laana. Tunaenda kujiondoa. Ukimiliki pikipiki tu imekuwa tabu ndani ya ile koo. Wako kina mwenda mbio, kina mwenda pole hajikwai, wanaona kama umetajirika sana, wanaanza kudiri na maisha yako. Kesho full stop, anaenda kuingia mwanaume akapindue meza. Haleluya! Siku ya kesho mwambie hata yule ambaye hakufika. Sikiliza nikwambie, wengine wameimbiliziwa laana. Nani kizaa nani alikufa bila kuzaa? Nani kizaa nani alikufa akiwa na roho ya kuoa na kuacha? Na watoto nao wanarisi roho hiyo ya kuoa na kuacha, kuolewa na kuachika. Kesho full stop. Hatuendi kuishi kwenye maisha hayo. Walioachika ni wao, walioacha ni wao, lakini wewe na uzao wako, wewe na ndoa yako ijayo, wewe na mume wako ulio naye, wewe na mke wako ulio naye, wewe na uchumi wako, lazima ukasonge mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Amen. Sijui unanielewa. Haijalishi walitoa kafara gani. Turudi kwenye ajenda ya leo. Kazi yangu kubwa leo, nina muda mchache, tunaanza kugawa bima ya afya. Ni muda mchache sana, ukinisikiliza, nina muda mchache, tunagawa bima za afya. Haleluya! Wangapi wanahitaji bima za afya? Nataka nijue Yesu na nizidi
Yesu kumfahamu,
nijue.
nijue pendo la
Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 61 mstari ule wa kwanza,
Isaya 61 mstari wa kwanza.
Biblia inasemaje?
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana i juu yangu.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Sikiliza, iko roho ya Bwana ambayo imenitia mafuta.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Ya wako watu waliokata tamaa.
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Sikiliza nikwambie, waliokufunga wakakuachia ukawe huru.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Kumbe iko habari ya kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu kile cha Marko, nataka nikimbia haraka haraka, sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 15.
Marko 5 mstari wa kwanza mpaka wa 15.
Sawa, inasemaje?
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Sikiliza, Yesu alipofika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Hebu sema nchi ya Wagerasi. Usiende mbali sana sana, sema nchi ya Chalisuka na watu wa Chalisuka. Ikaweje?
Na alipokwisha kushuka chomboni,
Alipokwisha kushuka
mara alikutana na mtu
akakutana na mtu
ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
ndiyo, ndiyo,
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
sawa, ndiyo, sawa, ndiyo,
Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
sawa. Hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Ndiyo, sawa, sawa,
Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio Akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nani wewe,
Sawa. Ndiyo. Ni nani wewe?
Yesu mwana?
Hata mapepo yanamjua Yesu ni mwana wa Mungu aliye juu, sio aliye chini. Haleluya! Chapia Yesu makofi mengi. Ehe.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu umemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Ndiyo. Sawa.
Akamuuliza, jina lako nani?
Ndiyo. Jina lako nani?
Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi.
Ndiyo. Ndiyo. Aya.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Ndiyo.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
Ya. Sawa. Ndiyo.
Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe.
Ndiyo. Naam.
Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Ndiyo. Wapata elfu. Wapata elfu.
Mbili, mbili,
Wapata elfu. Wapata elfu.
mbili.
Haleluya. Hebu mchapia Yesu makofi. Sikiliza nikwambie, wakati nazungumza na Bwana juu ya watu wa Chalisuka, Bwana akawa ananitazamisha, Bwana akawa ananiambia ni jambo lipi aliyehangaika, aliyetabika. Liko jambo moja leo nataka nikwambie, mtu wa Mungu, Bwana amekusudia kukufungua, Bwana amekusudia kukutoa kwenye mateso. Wataka niseme, wataka nikueleze mateso unayoyapitia, taabu unayoipitia, tunaye Bwana majeshi aliyeshuka kwenye mji huu, aliyeshuka kuponye, aliyeshuka kufungue, aliyeshuka seme na wewe, aliyeshuka tende jambo. Maana ni jioni ya kutendewa, maana ni jioni ya ushindi, maana ni jioni ya kutoa mizigo. Aga, aga, sikiliza, aga, twende, aya, aya, twende kwa Yesu. Alo, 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 sikiliza nikwambie, wako watu unawaona leo ni vichaa, walitakiwa kuishi maisha mazuri. Wako watu leo unawaona akili zimefyatuka, lakini walitakiwa kuishi maisha mazuri. Wako watu wanafaidika juu ya mateso ya wale watu. Huyo kijana, sikiliza, alikuwa akiishi makaburini na maisha yake yote alikuwa akikaa makaburini. Yuko mwanaume Yesu akakutana naye. Halo, huwa inanifurahisha kitu kimoja. Yesu alipokutana naye, alipomuona, wakaanza kugonga Kisukuma, wanachapa Kisukuma. Amen. Sikiliza, wakati anakutana na yule kijana aliyepagawa na mapepo, yawezekana Kiswahili hakikuwepo, kwa hiyo wakawa wanagonga Kisukuma. Akamuuliza, what is your name? My name is Legion. Oh, are you fine? I'm not fine. Oh, why? Wanagonga tu, wanachapa Kisukuma. Sikiliza nikwambie, Mungu amenituma neno moja kwa lugha yako hiyo na kwa kabila lako hilo. Bwana anaenda kukuhudumia, Bwana anaenda kukuponya, Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Aga, aga, haleluya, halo, ni jioni ya jambo jipya. Yule ndugu aliyeteseka, yawezekana na wewe umeteseka, lakini jioni ya leo liko neno moja nimekuletea mwanaume Yesu atakayebadilisha mateso, atakayeondoa shida, atakayeondoa tabu. Maana yeye amesema liko jambo moja, uko mpango. Sikiliza nikwambie, nataka niseme na wewe, nataka niseme na wewe. Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Wakati yule pepo anahangaika naye, sikiliza nikwambie jambo, Mungu hana hasara na maadui zako. Mungu hana hasara nao. Sikiliza nikwambie, wakati yule ndugu anatabika, kuna mtu mmoja, tajiri mmoja, alikuwa na miliki kundi la nguruwe. Amen. Na lile kundi alikuchungwa na mtu mmoja. Walikuweko wachunga nguruwe, yawezekana walikuwa ni Wasukuma, maana hawakueleweka ni kabila gani, lakini waliishi maisha yao kwa kulipwa mshahara kwa kazi walioifanya. Amen. Ile wakati wa Bwana ulipofika, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Bwana ulipofika, nimesema neno moja, Mungu hana hasara na maadui waliokutesa. Haijalishi walikutesaje, haijalishi walitabikaje, haijalishi walitambikaje. Akisema ndio amesema Baba, maana uko mkono wa Bwana, maana uko ushindi wa Bwana. Haleluya, amen. Wale wachunga nguruwe walipoona nguruwe wanajitosha baharini, wakaanza kuwazuia, lakini mziki ukawa pale pale. Nguruwe wote wakaishia baharini. Nyumbani walirudi na fimbo wameshikilia. Maisha yamebadilika, mshahara wao hawajui watalipwaje. Haleluya, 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 haleluya! Maana ulikuwa ni wakati wa Bwana. Habari ya wale nguruwe ikaishia baharini. Wanarudi kwa bosi wao, wanamwambia nguruwe hatuelewi, wote wamekimbilia baharini na wamefia baharini. Amen, sijui unanielewa. Fikiria nguruwe mmoja kwa bei ya chekechea muuze tu 200,000, mara 2,000 milioni 4. Amen, zilipotea ghafla binivu. Unanielewa vizuri? Na mishahara ya wachunga nguruwe ikapotea. Mungu hana hasara na maadui ulionao. Akisema amesema, acha wapukutike kama mbegu za mchicha, maana ni saa ya Bwana kuwaondoa. Haleluya! Hebu ondoka kwa shetani, kwa sababu tunaye Mungu anayeweza, kwa sababu tunaye Baba anayetawala, kwa sababu tunaye Mungu anayekuokoa. Ninauona muujiza wako leo, ninauona ushindi wako leo, ninaiona neema yako leo, ninaziona baraka za Bwana, ninauona mkono wa Bwana, ninauona muujiza wako, ninaiona baraka zako, namuona Bwana akitenda.
Amen. Amen. Amen.
Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya.
Amen. Yes.
Sikiliza, nataka nikwambie, pokea baraka ya Yesu, pokea ushindi wa Bwana, pokea ushindi wa Bwana. Bwana akabadilisha historia, Bwana akafanya jambo jipya, Bwana akafanya jambo jipya, Bwana akatenda jambo jipya. Wewe na uzao wako, Bwana akatende jambo jipya. Bwana wa majeshi akutokee. Haleluya, haleluya. Nasikia msukumo, nasikia msukumo. Bwana akutokee, Bwana akuheshimishe, Bwana akuheshimishe. Baraka ikatamkwe, uzao ukatamkwe, ukawe na mume mwema kwa jina la Yesu. Ukakutana Bwana, ukakutana Bwana, baraka ziambatane, wewe ukapone leo kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi akuheshimishe, Mungu akutokee, Mungu akutokee, ukawe msomi mkubwa. Bwana akukumbuke kwa utoto wako, Bwana akukumbuke, akukumbuke leo, akukumbuke leo. Asante sana. Mungu akuheshimishe, akupe ndoa yenye baraka, akuheshimishe tena, akuheshimishe tena, akupe Baba, mateso ya miguu yakapone kwa jina la Yesu. Kuanzia leo unakutana na Bwana, unakutana na Bwana katika jina la Yesu. Baraka za biashara zikatiririke, ukawa na mpango mpya, ukainuliwa kwa jina la Yesu, ukabarikiwa kwa jina la Yesu, ukainuliwa miguu yako, ukainuliwa miguu yako, ukainuliwe sana, biashara zako zikaendelee, biashara zako zikaendelee, biashara zako zikaendelee.
Yes, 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 yes. Vigelegele kwa ajili ya Bwana. Yes, Lord.
Bwana akutokee, ujana wako ukawa faida. Bwana kusimama na rafiki yangu Bwana.
Haleluya!
Amen.
Aya, hehe, niulize kwa nini?
Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Bwana alimtendea na Bwana amemweka huru na Bwana anamnenepesha na Bwana amemfanya upya. Unaelewa? Sikiliza, tunahubiri Yesu aliye hai. Amen. Ni wewe, ni wewe. Hebu nikupe sekunde mbili. Mimi na wewe tulionana wapi?
Kanisani
Ulikuwa na changamoto gani?
nilikuwa na changamoto ya ugonjwa wa kisukari.
Kisukari.
Sikiliza, alikuwa na changamoto, alikuwa, sijui unanielewa?
Ndio.
Alikuwa maana yake alishaondoka kwenye kisukari. Hivi unanielewa?
Amen.
Aliingia kwenye madhabahu ya majibu akakutana na ubabe wa Yesu. Nilimwombea siku moja na sekunde kadhaa, ubabe wa Yesu ukatembea, Yesu amemponya. Chapie Yesu makofi. Haleluya. Alikuwa na changamoto ya kisukari.
Kisukari.
Sikiliza, Mungu hajashindwa matatizo ulionayo. Mungu anaweza mambo yote. Amen. Na leo atakuzidishia yaliyo mema. Amina. Kwa vile umekutana na mkono wa Bwana, Bwana wa majeshi akatende jambo jipya. Unajisikiaje?
Najisikia salama,
Unajisikia salama? Unawaambia nini? Unajua ushuhuda wa kweli ambao ni wa uhalisia na hatuchongi ushuhuda, unaleta majibu ya Kristo. Amen. Unajisikia uko salama toka upokee ubabe wa Yesu.
najisikia toka nipokee ubatizo wa Yesu.
Aya, haleluya! Mshangilie Bwana huko ulipo. Haleluya, haleluya. Aise, umeshaoa?
Nina mke.
Aha. Bariki, ungekuwa una mke nilitaka nikuombee leo leo wewe upate mke. Jamani, ana mke msimfuatilie kwa sababu ni handsome boy. Amen. Magonjwa sio mwisho wa maisha yako. Amen. Magonjwa sio mwisho. Haleluya. Tunaye Bwana, tunaye Mungu anayetupigania, anayetuweka huru, akakuweka huru na wewe. Haleluya, haleluya. Kama una neno la mwisho sasa, unasemaje? Unawashauri nini?
Mimi ninawashauri tu wale ambao wanashindwa kumwamini Yesu, wamwamini Yesu kwamba Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Yesu anaweza. Ameondoa kisukari. Amen.
Amen.
Madaktari huwa wanasema kisukari hakiponi. Huyu ana mke. Huyu tutaombea. Unajua Mungu, Yesu alipokutana na kipofu alimuuliza wataka nini? Sasa kama hajataka hatakuhusishwa. Haleluya. Ninasukuma jambo moja. Amen. Yoyote jioni ya leo, yoyote nitakayeshikamana naye mkono ataenda kubarikiwa. Leo natamani watu wote wakabarikiwa, usipishane na neema hiyo, maana iko ofa inatembea. Aliye mgonjwa anaenda kupona, aliyeteswa anawekwa huru. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na ndio maana yule kijana aliyeteseka miaka mingi, Bwana akasema nyakati za mateso zimefika mwisho. Hata leo wewe uliyeteseka, mateso yako yamefika mwisho, pito lako limefika mwisho. Haijalishi ndugu amekutenga, Haijalishi wamesema utapona, haijalishi wamesema utafunguliwa. Saa ya Bwana ni leo, muujiza wa Bwana ni sasa. Chapie Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Nikwambie kitu, yuko ndugu mmoja, maisha kuna kuishi, kuna baraka na neema. Amen.
Amen.
Alipobarikiwa akahisi kama Mungu hayupo. Siku moja akapata mwaliko. Alipopata mwaliko, ule mwaliko ulikuwa wa harusi, na ile harusi ikafanyikia ghorofa ya 7. Wakati wakiwa huko ghorofani, mamia na maelfu ya watu, mama mmoja akiwa na mtoto mdogo wa miaka 4, wakati akiwa naye kule, mara ghafla wanapokea taarifa ile ghorofa ya 7 imeanza kupata moto, inateketea kwa moto. Sikiliza nikwambie, kwenye tabu yako kila mmoja ukimbia kwa zamu yake. Unaweza ukasahau hata yule uliyempenda. Sikiliza, kuna watu wanadanganyana, wanaitana hani, mara switi switi, haijatokea tatizo, haijatokea tatizo. Balaa likitokea unamsahau hata switi, unamsahau hata hani, unamsahau hata bebi, unabeba moyo wako tu, unaanza kusefu, unaanza kukimbia. Yule mama akatupa mtoto, akasahau kama na mtoto kule gorofani. Kila mmoja alishuka kwa zamu yake kule gorofani, kila mmoja zilimokuwa mbio zake. Walipotoka kule, mara ghafla wakasikia mtoto akilia, akiita baba yake akiwa kule gorofani. Wakapiga simu kwenye jeshi la zimamoto. Jeshi la zimamoto likaja. Lilipofika maeneo yale, likaona moto umetanda, hauwezekani kuzima. Wakamwambia yule mtoto, jirushe tukudake. Yule mtoto akasema, hapana, namtaka baba. Wakaendelea, wakambembeleza, wakasema hapana, wewe jirushe tu. Akasema hapana, nina shida na baba. Moto kazidi kutanda, moto kazidi kupamba, ngome ikaendelea kuanguka. Mara ghafla, sikia, baba wa mtoto akasikia ya kwamba ghorofa ya 7 yuko mtoto wake aliyesahaulika. Wakati moto unashika mkasi, watu wakakimbia. Sikiliza nikwambie, yule baba akasema, potelea pote, wacha nikafe na mwanangu. Akakimbia, akaenda, akaenda, akaenda tena, akaongeza mwendo, akasema mahali pale alipofika, akamwambia, mwanangu, jiachie nikudake. Yule mtoto akasema, wao baba. Mtoto akajiachia, akashuka kutoka ghorofa ya 6, kwa sababu amemwona baba, ana uhakika na baba ya kwamba baba hawezi akaniangusha, ya kwamba baba hawezi akaruhusu mimi nikaumia chini, maana huyo ni baba. Sikiliza nikwambie, jiachie kwa Yesu. Yesu atakuponya, Yesu atakudaka. Mateso ulionayo kwa waganga haiwezekani, mateso ulionayo hayatamalizwa kwa matambiko. Unamtaka baba, unamtaka Yesu. Yesu akiingia, haleluya, haleluya. Lakini jambo la ajabu, hebu sema la ajabu.
Maajabu.
Watu huwa wanaona aibu kwenda kutoa matatizo. Sema matatizo.
Matatizo.
Mama mmoja akiwa naishi na mume wake, walipendana kama supu ya uyoga, wakapendana kama nyama choma, Wakapendana kama supu na mlenda, wakaitana majina yote. Siku ya siku akasema, nataka nipime upendo wa mume wangu. Akamwambia mdogo wake, mpigie simu shemeji yako, mwambie dada amekufa. Haleluya, mwambie dada amekufa.
Amen.
Akanyanyua simu, akampigia simu, akamwambia shemeji, dada amekufa. Ah, maskini wa Mungu, huku akilia. Si unajua kilio cha msiba, kilio cha msiba bwana kina system yake. Mara mara mtu yuko msibani. Haleluya, haleluya. Aliposikia kwa vile alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, akawarifu marafiki, akaiambia na ofisi ya kwamba mke wangu amekufa. Serikali ikatoa magari na marafiki wakatoa fedha, akawapigia na ndugu zake ya kwamba mke wangu ameanguka ghafla, amekufa, ndugu zangu, nimefiwa na mke. Oh, marafiki wakasema isiwe shida, tutaenda wote msibani. Msiba hujawahi kosa jeneza na jeneza halijawahi kosa mteja, lazima limpate tu, ataka sitake, lazima apatikane. Unanielewa?
Amen.
Amen. Wakafika, walipotokea mdogo wake akakimbia ndani, akaenda kumwambia
Aisee, dada, shemeji, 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 shemeji amekuja na jeneza, amka, si unajua tena utani wako wewe dada. Basi
watanionaje? Nimesema mimi nilishakufa, watanionaje? Unanielewa? Kwa vile jeneza halijawahi kosa mteja, wakafika wakaingia na lile jeneza, wakamweka karibu na lilipo jeneza. Watu wakatoka nje, shamla shamla za msiba zikaendelea, masufuria yakaanza kupishana na nyama, mambo yanaenda ya msibani. Kwa vile msiba umetokea, mdogo mtu anajua dada hajafa, alikuwa anapima upendo wa mume wake, akakimbia tena ndani akamwambia, wewe dada, wewe dada, dada, wewe, wewe, wewe dada, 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 wewe dada. Akasema,
watanionaje? Nimesema nimekufa.
Majira yakaendelea, baadaye wakauchukua mwili wa dada aliyejifanya amekufa, wakauweka kwenye jeneza, wakalifunga. Kwa vile jeneza la kitajiri lina sehemu nzuri ya kufungua ili uone sura ya marehemu. Yule dada mdogo mtu akasema,
Wewe dada, dada wewe, hebu amka basi, huo utani huo unazikwa leo. Watanionaje? Nimeshatangaza nimekufa.
Majira yakakaribia, muda ukafika wa kwenda kumzika. Sikiliza, pambio likapigwa, wanaume wa shoka ambao tunasubiriaga msosi, maana msosi ili ulike lazima marehemu akazikwe ili msosi upigwe.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Masela nondo wakaingia wakasema, hebu chukua hii kitu tupeleke malaloni. Wakamchukua, likapigwa na pambio, parapanda litalia para we dada, wo, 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 wo.
Amen.
Mziki umekolea. Sikiliza nikwambie, haleluya, haleluya. Elewa mtu wa Mungu.
Amen.
Watu wakamzika akiwa mzima, maana ameogopa watanionaje. Hata leo wako watu ambao jioni ya leo wataogopa kwa sababu fulani atanionaje, atarudi na mateso nyumbani, atarudi na magonjwa nyumbani, eti wazazi watanionaje, eti fulani atanionaje, mimi niombewe mimi na usupastar nilionao. Lakini mziki unaendelea kufukuta, magonjwa yanaendelea kumtafuna, Kulogwa anaendelea kulogwa. Jioni ya leo amka, acha kuona watakuonaje. Unayeteseka ni wewe, unayehangaika ni wewe. Neema ya Bwana ni leo, wakati wa Bwana ni sasa. Amka ndugu yangu, nikwambie, biashara yako ikainuliwe, uchumi wako ukatembee. Haleluya, haleluya. Nazungumza na aliyeteseka. Amen. Nazungumza na aliyeonewa, nazungumza na aliyehangaika, maana ni wakati wa Bwana. Bwana majeshi asema, yeyote atakayemkimbilia Bwana yeye hataaibika. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi unaishi wapi, lakini Bwana majeshi amesema iko neema juu yako, iko neema kwenye maisha yako, akabadilishe historia yako, akabadilishe mapito yako, akafanye jambo jipya. Maana ni wakati wa Bwana. Ile saa ya Bwana iliyosemwa iko leo kwa vijana wetu, iko leo kwa kila mmoja. Mungu akabadilisha historia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga kelele ya Bwana.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, chalisuka.
Amen.
Tumemleta Mgalilaya anayeondoa matatizo, tumembeba Yesu aliye hai anayeondoa matatizo. Jioni ya leo iko neema, jioni ya leo yako majibu, jioni ya leo uko muujiza, jioni ya leo yako matokeo, jioni ya leo iko baraka, jioni ya leo uko ushindi, jioni ya leo hautateseka tena. Haleluya, watu wa Mungu, haijalishi umehangaika kwa muda wa miaka mingapi, lakini yuko Bwana atapindua meza, atabadilisha historia, atageuza mambo yakabadilike, atafanya jambo jipya, atakutendea muujiza. Maana Bwana ameniahidi ya kwamba jioni ya leo anatutoa kwenye mateso, anatutoa kwenye mapito. Chapie Bwana makofi mengi. Alo, alo, alo. Kama Bwana alitenda muujiza jana, na leo atatenda. Kama Bwana aliponya wengine, na leo anakuponya. Aje, aga, aga, aga. Kutana na baraka za Bwana. Bwana akaondoe magonjwa. Kutana na ushindi wa Bwana. Bwana akakuinue. Kutana na neema ya Bwana. Bwana akakutendee. Bwana akakujibu. Bwana akakutokee. Bwana akakuheshimishe. Bwana akaachilie baraka. Bwana akatende jambo jipya. Bwana akajitukuze. Bwana akatende. Bwana akafanye. Tenda juu ya mama huyu, tenda juu ya binti huyu. Aga, aga, pokea neema, pokea baraka, pokea neema, pokea ushindi, pokea neema, pokea neema, pokea muujiza. Kutana na Bwana, kutana na Bwana, neema ya Bwana, baraka za Bwana, ushindi wa Bwana, utukufu wa Bwana, ushindi wa Bwana. Kristo awe ndani yako, neema ikatawale, ushindi ukatawale, ushindi ukatawale, utukufu wa Bwana, damu ya mwana kondoo ikatembee kwako, baraka zote zikawe juu yako. Bwana akatawale, Bwana akatende jambo, Bwana akajitukuze, Bwana akakuheshimishe, Bwana akaachilie baraka, Bwana akaondoe mateso, Bwana akaondoe mateso, Bwana akakuinue, Bwana akakutunze, Bwana akakumilikishe, Bwana akakutunze, akupe neema, akupe ushindi, akupe baraka, akuinue, akuheshimishe kwenye masomo yako. Chapie Yesu makofi. Haleluya, watu wa Mungu. Iko jambo Bwana jioni ya leo, ninaziona baraka zako, ninaona muujiza. Asante, bariki Bwana kuwa kutokee pale ulipopunguza kuheshimisha. Bwana akutokee, akuinue zaidi na zaidi, baraka zikamiminike kwa damu ya mwana kondoo. Chapie Yesu makofi. Yes. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Aka nauona msukumo wa Bwana jioni ya leo ni jioni ya kutoka kwenye mateso. Amen, amen, amen. Chapie Yesu makofi. Amen. Sikiliza nikwambie, Injili ya Yesu hatutagawa maji, mafuta, leso, nini. Tunagawa nguvu ya Yesu. Damu ya mwana kondoo inatosha. Haleluya. Hey. Sikiliza nikwambie, yawezekana umeenda kwenye zile injili feki ambazo zinatumia muujiza mwingine. Nataka nikwambie, Mungu tuliyemtangaza, Mungu tunayemthibitisha, hajawahi kusaidiwa, hajawahi kusaidiwa. Yeye anajitegemea, yeye ana aka aya aya, yeye Haleluya. Baba, naiona baraka yako. Ndiyo babangu. Miguu ina miaka mingapi na kusumbua? Kwani mimi nimejuaje? Tuliwahi kuonana?
Ndio.
Tuliwahi kuonana mimi na wewe?
Ulinibatiza kule Mtoni.
Aha, okay. Mwaka gani? Sio muda. Aha, okay. Miguu hiyo ina muda gani?
Na muda mrefu.
Ina muda mrefu. Na kwenye huo muda mrefu umehangaika miaka mingi.
Nimehangaika sana.
Umezunguka huku na kule.
Kweli.
Leo sasa. Hey. Halo. Yule mama nilisema atakuwa ushuhuda leo. Niliona mama yuko pale alikuwa anasumbuka miguu jana. Aje aseme. Njoo, yuko wapi? Njoo mama, njoo mama harusi pale shida. Alafu naomba ile jana kuna mama mmoja usiku nikawa natazamishwa na Bwana, Roho wa Bwana anasema kuna mama mmoja sikumtendea haki jana maeneo yale, alikuwa ni mjamzito, kesi yake nikawa natazamishwa kubwa sana. Mwambie kesho tuonane ili amalize safari yake salama. Sijui mnamkumbuka huyo mama? Mnamkumbuka? Alikuwa amekaa maeneo haya.
Operator punguza muziki.
Yuko wapi? Kama yupo aje. Aje, nikawa natazamishwa ile kesi ni kubwa sana. Njoo mama nikuombee. Ehe, naomba umpe maiki. Ni wewe tulie, ni Bwana alikuona jana matatizo yako. Tulia tu maiki, usiogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu.
Ehe.
Mimi na matatizo ya miguu.
Eh.
Kwanza niliona ni kitu cha ajabu mtumishi anaponiita nikiwa mbali.
Eh.
Huu mguu wangu nilipata ajali mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 12.
Ndio.
Lakini ndani ya kuanguka huu mguu umenipa shida sana.
Eh.
Nimehangaika sana.
Mhm.
Lakini sikupata matokeo.
Ndio.
Ninachoshukuru Mungu, jana aliponiita mtumishi ndani ya kuombewa, nimelala vizuri mpaka sasa niko vizuri.
Eh. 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 Chapie Yesu makofi mengi. Hebu niseme na wewe kidogo. Asante. Ili kuna vitu gani ambavyo umeviona hivi vimetoka ambavyo vilikuwa ni mateso juu yako?
Cha kwanza, toka nipate ajali sijawahi pata usingizi.
Hujawahi pata usingizi?
Ndio.
Ehe.
Cha pili, huu mguu wangu sijawahi bebanisha ninavolala.
Eh. Ehe. Eh.
Nikiubebanisha, yani kama kuna vichomi.
Ehe.
Lakini toka jana nina amani tele mpaka sasa.
Eh. Aya. Huyo ni Yesu, amen.
Ninaamini shetani amenishinda kwa sababu nina vita kubwa, naamini vita yangu imeisha.
Imeshaisha. Haleluya. Yule mama mjamzito yuko wapi? Ni wakati wa kugawa bima ya afya. Mama njoo. Ikawa natazamishwa jana, hali yako ni haiko sawa, kuna changamoto unaipitia. Alikuwa amekaa maeneo haya, sijaelewa leo amekaa wapi. Kama yupo aje. Yaani vita iliyoko ni kubwa sana, kwa sababu Bwana akawa ananitazamisha usiku nikiwa nimepumzika, naambiwa kabisa yule mama kumtendea haki kwa sababu iko changamoto inamtesa. Yaani mpaka dakika hii, wakati mwingine mtoto wake anacheza, wakati mwingine ananyamaza. Wewe njoo. Njoo niseme nawe, sikubembelezi eti. Msaada ni wa kwako. Neema imefungwa, itaenda kwa wengine. Amen. Hatuna Mungu wa kubembeleza. Amen.
Tunahitaji Bwana anayemtokea mtu, kwa sababu amen. Baba, kesho utafanyika ushuhuda. Amina. Kuna vitu gani ambavyo huwa vinakusumbua, unaviona hivi ni changamoto kubwa, umehangaika navyo, ili kesho uthibitishe matendo makuu ya Bwana? Vitu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kusumbuliwa kwangu ilianza wakati nilikuwa hapa Madibira.
Uko hapa Madibira? Ndio.
Nikajisikia usiku nimelala chali, kuna kitu kikaanguka kwenye jicho kama kina ncha kali sana. Lile jicho mpaka sasa hivi linaona kama yani nyota kama halioni vizuri.
Kama halioni. Sawa.
Baada ya hapo nikakuta maendeleo ni kama yanazaliana zaliana. Kwa hiyo sioni miguu sana, mara kusumbuliwa TB.
Aha.
Mpaka sasa hivi nashindwa kutambua ni kitu gani. Kama nimeshika kisu hivi nakata tu. Najisikia yani kama natetemeka.
Kama unatetemeka. Kesho nani amletee nyama tukatikati hapa? Kesho utakuwa umeshaimarika, hakuna cha TB. Kama Yesu huyu aliondoa kansa, aliondoa kisukari, aliondoa nini, watu amewaponya kichaa, amewaponya kifafa. Hey, mzee babangu, huu ni wakati wako leo. Nashukuru umekuja, unakutana na oda ya Yesu.
Asante. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Sasa naomba nikuombee. Aha. Aha. Sawa sawa, na unafanyika ushuhuda kesho. Amen. Nahitaji niombe na watu. Hebu vuka huku uliko, sogea huku. Wahitaji wote, vuka huku uliko, sogea.